Siwe tu naambia imeandikwa na Exodus ni Kutoka, kitabu cha Kutoka 33, ili turekebishe the notion and the mind yenye ilikuwa kwa watu, umuone Mungu. Exodus 33 verses 18, if I'm not wrong, and I hope I'm not wrong. Inasema hivi, Exodus 33 and verses 18. Inasema, then Moses said, now show me your glory. And the Lord said, I will cause all my goodness to pass in front of you, and I will proclaim my name, the Lord, in your presence. I will have mercy on whom I will have mercy, and I will have compassion on whom I will have compassion. But he said, you cannot see my face, for no one may see me and live. Then the Lord said, there is a place near me where you may stand on a rock. When my glory passes by, I will put you in a cleft in the rock and cover you with my hand until I have passed by. Then I will remove my hand and you will see my back, but my face must not be seen. Bible inasema ya kwamba before Jesus watu walikuwa wanataka kumwona Bwana, na Bible inasema ya kwamba kile ambacho kilikuwa katika mawazo yao ni Mungu ambao ukimuona unakufa. Okay, let me give you another slant example. This is Gideon. Wamekuwa oppressed for so long. Then God appeared, the theophany. An angel of the Lord appeared to Gideon, akaongea na yeye. Kabla Gideon hajarealize ni Mungu alikuwa anaongea na yeye. Hatimaye alipogundua, Bible inasema ya kwamba then I'm no more. Kwa sababu hakuna mtu anaweza muona Mungu na aishi. Augire haya gwaragia na Ngai. Then I'm dead. Nimekufa. Kwa sababu hakuna mtu ambaye anamuonanga Mungu na anabaki. Ndipo malaika wa Bwana akamwambia kwamba hapana, hautakufa. Hautakufa. In fact, I'm here kwa sababu kuna kitu ambacho nataka kuashiria kwako. Simply, afadhali Gideon alikuwa anasema ya kwamba afadhali tukae katika shida na taabu kuliko Mungu akuje ajidhihirishe kwetu, then ni kifo. Kile ambacho kilikuwa kwa mawazo ya Gideon, no one sees God na anaishi. Like Moses, Mungu alimwambia, know this Moses, that hautaona uso wangu, maana hakuna awai yeyote ushainiona anabaki, lakini nitakuficha ndani ya mwamba and I will show you my glory. The definition of God's glory, Bible inasema, then Moses said, now show me your glory. And the Lord said, I will cause my goodness to pass in front of you, and I will proclaim my name, the Lord, in your presence. I will have mercy on whom will have mercy, and I will have compassion on whom I will have compassion. Simply, the glory of God in action katika maisha ya Musa, number one is God letting his goodness to pass in front of him. Number two, his mercies in action in the life of Moses. Number three, his compassions, which are unfailing and new every morning. Simply, akabadilisha kile ambacho Musa alikuwa nacho. Akamwambia ya kwamba mimi nikatokelezea unataka kuniona, you can rest assured hakuna mtu ashawahi ni encounter akakosa kuexperience my goodness, my mercies and my compassions. Ladies and gentlemen, The whole of this year, God has been so gracious. This is the word that is coming. This morning, the Bible says, I'll dwell in the house of God, and surely goodness and mercies shall follow me all the days of my life. Simply, tunapozungumzia kuhusu relating to God, si katika msingi wa uoga, lakini katika msingi wa ufahamu mimi ni mtoto wa Mungu na Mungu ni Baba, ni mahali ambako unamuelewa as God who let his goodness and mercies to follow you. Not sometimes, but all days of your life. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Hakika wema na fadhili nazo zitanifuata siku zote za maisha yangu. Si wakati mwingine rehema ziko na wakati mwingine haziko. Hapana. Surely the goodness of the Lord and mercies shall follow us all the days of our lives. This is the revelation yenye ilikuwa inakuja asubuhi. There is no one day, ladies and gentlemen, tumeishi katika ulimwengu huu hatujakuwa tuki-experience the mercies and the goodness of God. Prior us being born again, kabla hatujaokoka, he was protecting us by his mercies and goodness. Usije ukadhania ya kwamba kwa sababu hujaokoka wewe si matukio ya rehema na wema wa Bwana. Hapana, Mungu alikuwa anakupreserve katika his sovereignty and in his wisdom with his goodness and mercies until ile siku he intercepted your life, akakupea his goodness and mercies to the fullest when he gave you Jesus Christ. Today, as we stand here, we relate to God as a father and we are his children. Maana sisi tumerealize yeye amekuwa so gracious to us, amefanya fadhili zake na wema wake. Before Jesus, watu walikuwa wanamchukulia Mungu kama Mungu wa hasira na ghadhabu, lakini alipokawia akaona watu wataendelea kumchukia kama Mungu ambaye amejawa na ghadhabu na hasira, akasema hapana, lazima nijigawe, nijitume ulimwenguni ili watu watangamane na mimi wanifahamu. Tunapozungumzia kuhusu Christ birth significance, it is where God allowed himself kushuka katika ulimwengu, kukaa na sisi, kuinteract with us, kukaa na sisi, kukaa karibu nasi, where we speak about the nearness of God. The nearness of God. Hapo ndipo tuliachia on Sunday. Now, our second part of God becoming human, it is where we speak about the image of the invisible God. Christ's birth significance. It is where we see in an action the image of the invisible God. Have you ever kukutana na mtu anakuuliza Mungu anakaa rangi gani? Ngai ũcio ũtindaga ũkĩaria ũhoro wake rĩ, akorwo ahana atĩa? Mpaka wewe na miaka yako katika wokovu. Na cindo rĩu akwe mũirũ kana nĩ mwerũ, nĩ mũthũngũ kana nĩ mũndũ mũirũ. But again, Christ's birth significance, it is where God became a human. It is Christ became the image of the invisible God. We speak about where Christ reveals who God is. Tunapozungumzia Christ becoming the image of the invisible God, Huwa tunasema ya kwamba it is where Christ declared him. It is where Christ revealed him. Ile utashika ni hii ya tatu. It is where Christ brought him out where he can be seen. Ya nne, it is where Christ interpreted him. Ya tano, it is where Christ made him known to us. Rĩu arĩ na arĩ ithe witũ ndĩmũrie nginya u wanyite. Umeshika gani? Tunapozungumzia God becoming a man, it is where Christ revealed the image of the invisible God. He interpreted. He made him known. Okay. Najua mnakuanga na picha ingine ya Mungu. Lakini to change how you think, to change your notion, to change your perception, muonere waku wa Ngai. Akasema, oh, wacha niwabadilishie kitu. Nakuja nikae na nyinyi. Munijue, munione, munishuhudie. Nimejitafsiri. Wataka kuniona, basi muone Yesu. Ikiwa umemuona Yesu, basi umeniona. Hallelujah. And one way God interpreted himself through Christ. He is a merciful God. One day the Bible says watu kwa umati wakamfuata Yesu. Alipoangalia kwa nyuma akasema he was moved with compassion. For the Bible says alisema angalia watu jinsi wananifuata. Hakusema hakuwa carried by the fame of the followers like our politicians. The Bible says alipowaona he was moved with compassion. Akasema watu waketi chini wakule na wakunywe. Akawaponyea wagonjwa wao. The Bible says look how the Messiah was anointed. He got by doing the miracle. He healed the sick. He restored the oppressed. He lifted those who are down. That is God interpreting himself. Ladies and gentlemen, tunapozungumzia kuhusu the significance of Christ's birth, ilileta kwetu kumjua kile ambacho kilichoko katika moyo wa Baba. Wakati tumefinyiliwa, he is more than willing kutuinua to the next level. It is God interpreting himself. Hallelujah. Akawaangalia. Ona, ya, my goodness. Oh Jesus. He was moved with compassion. Maana aliona watu ambao wanamfuata na wanakaa kondoo ambao hawana mchungaji. He was moved with compassion. So tunapozungumzia kuhusu the Christ as the image of the invisible God, huwa tunasema ya kwamba now he is the exact likeness of the unseen God. He is the visible representation of the invisible God. Yeye ni mwakilishi. Yeye ni mwakilishi wa Mungu ambao hujawahi kutana na yeye wala mkaonana na yeye. Leo let's go one step behind. The era Jesus alikuwa katika ulimwengu huu, the invisible God interpreted himself. Lakini what ilizuia watu kuinteract with him, ijapo amezaliwa mahali, Bible inasema ya kwamba anataka kuwatendea muujiza, but because of their disposition and their perception, they missed a cardinal visitation. That is why Jesus said, woe unto you, because you never realized muda wenyu wa kutembelewa na Mungu. God has already interpreted himself. He is more than willing to heal you are sick. He is more than willing to open that door. Lakini umekuwa carried na the activities and the program to an extent you miss God ambaye ameji-interpret.
Kwa sababu anapojitafsiri, hai, huu ni mfalme wa nani? Ona, anazaliwa horini, sijui na carpenter. Eh? Sasa huyu atakuwa mwokozi wa nani? Si huyu ni ati wewe ni Yesu? Si huyu ni mtoto wa Yusufu na Maria, wale ambao ni carpenter. Ni wapi amefanyika Mungu? But John, the Bible says, aliandika na kusema ya kwamba huyu ambaye anakuja ni mwenye ambaye niliwaambia kuhusu, ambaye alikuwako kabla ya mie. Alikuwa anasema ya kwamba alikuwako from the word God in eternity. Lakini Mungu akaona hawa watoto wangu ikiwa for 40 days kuwaondokea wanaabudu miungu mingine, let me go an extra mile. Akashuka akakaa na sisi, akakula, akakunywa, akaenda harusi, akaenda mazishi, akaona watu wanagonjekanga, akaona watu wanatusiwa na kulaaniwa, kukejeliwa na kuachiliwa. Akakaa katini mwetu, akajua biashara vinziwa zinaenda chini, jua watu wanafutwa kazi, akajua watu wako na taabu, akazuru miji yetu, akajua hakuna njia, kuna tatizo na matatizo. Ha? Akakaa katini mwetu, the invisible God among us in our midst. Ndiko niliwaambia ya kwamba that Mungu from the word go alitumia the type of the tabernacle. He pitched it among the Israel, the 12 tribes, his presence. Na aliwaambia tengenezeni, mimi nitakuja nikae katini mwenu. You know, God alikuwa katini mwao mpaka alikuwa anasikia kile ambacho wanaongea kwa hema zao. Hey, Jesus. Alikuwa anatembea tu kwa hema zao. Anatembea. Sio ninyi la kama we, okay, aha. Nasikia okay, unaongea okay, aha. No, oh. Sio ninyi na abi, okay, aha. Oh. No, oh. Oh, sio ni muthuri wa kanitha. Oh, noguo kuga, sawa sawa. Natembea katini mwao. Biblia inasema siku nyingine anamuita Moses. Namwambia enda uwaambie. Enda uwaambie. Hawezi kuwa walinichagua kukaa katini mwao, then wakose kurealize ni njĩra ya hema-inĩ ciao na ngaigua ũrĩa marauga. Natembeanga hemani mwao, nasikia kile ambacho wanasema. Because it is God among them, hearing every conversation, interacting with us. Uliza jirani, conversation muthenya ũcio yahanaga atĩa? Ni nini walikuwa wanaongelelea? Tuachane na wana wa Israeli. Si unajuanga God is among us. Si ndivyo wapendwa? Si yako katini mwetu. Achana wana wa Israeli. Wewe unaongeaga vipi? Unaweza fikiria babangu sahi, babangu mzazi, coincidence afungulie sermon hii akute venye nilikuwa na msengenya ya kumucabagia guku mutungatĩri. Atafeel vizuri? Ni inyuĩ ndĩroria. Atafeel vizuri kweli? Hapana, no tũrĩ Ngai nĩ mwega maũndũ maya ndemenya. So ngikĩrĩ na bahati. I'm asking you because Christ is the image of the invisible God, where Christ declared him God. He revealed him, brought him out. Mumumenye. Ni wapi ulisikia Yesu alipokuwa ulimwenguni alikaa katika mikutano ya wabea? Where? Ni wapi? Ni wapi ulisikia Mungu Yesu Kristo akiwa ulimwenguni alijaji watu katika msingi wa kile walichonacho ama kile hawana? Ni wapi?
Ni wapi ulisikia Yesu as a respecter of faces? That is the true picture of God the Father. He is not the respecter of faces. He never judges anyone. He is not there to condemn anyone. Hallelujah. He is gracious God. At some point the Bible says, one day akapatana na mtu ambaye alikuwa blind kutoka kuzaliwa. Kutoka kipo kuzaliwa. And the conversation was, Jesus, tell us, why is this man blind? Ni wazazi wake walikosea ama ni nani? Maana walikuwa wanaamini ikiwa kuna jambo baya linatendeka ni kwa sababu ya kile wazazi wamefanya. Yesu akawaangalia akawaambia, la hasha. Mambo mengine kama hutendeka ili Mungu apate utukufu. But ladies and gentlemen, hauwezi jiweka katika msingi wa kusema ya kwamba if you are in pain and in sorrow inaletea Mungu utukufu. Jesus Christ, He is not like that. Hafiriki vizuri wakati you are in pain. Hapana. He is a caring, loving Father. Jesus brought him out. Not once, not twice, not thrice. Jesus went doing good things. Mpaka tukaimba wimbo, kuria guothe Jesu athiaga nĩekaga wega. Any place alienda alifanya mazuri. Christ is the image of the invisible God. Finally, we come to our text in John chapter 14 verse. Muda umekaribia wa the departure of Christ, kuwaondokea mitume. Thomas akamuuliza Yesu, Yesu, hatujui kule uendako. Kwa sababu gani? Hatujui njia. Simply, tungejua njia tungeenda uendako. Yesu akamkemea Thomas. Kule alikuwa anaenda ni kwa babake. Lakini imagine for 3.5 years Thomas anaongea kilichoko ndani ya moyo wake. Kule unako sisi hatujui. Yesu akamwambia, tumekaa na wewe, jua hii. I am the way, the truth and the life. Simply, ikiwa unataka kufika kwa Baba, already you have the way at your disposal. Our second question ambayo ndio nataka kudwell on, it is Philip. Philip akaangalia Yesu akamwambia, show us the Father, and this will suffice us, and this will be adequate, and this will be enough for us. Show us the Father, and this will suffice us. Show us the Father, and this will suffice us. Bible inasema ya kwamba Yesu akaongea haya maneno. Let's go there. John chapter 14, kwa sababu sitaki kumiss, oh Jesus, kile ambacho nataka kusema. Yohane 14 ni mstari wa verses 9 or 8. Philip said, 14 and verses 9, Lord, show us the Father, and this will be enough for us. Jesus answered, don't you know me, Philip? Even after I have been among you Such a long time. Alishangaa na Philip, haunijui hata baada ya mimi kukaa na nyinyi such a long time. Mpaka saa hii unataka simply, alikuwa anataka kumwambia Philip, I was expecting that you know me. Na venye nimekaa na wewe, venye kila kuchao nimedhihirisha who am I, venye kila kuchao nimewaonyesha mimi na Baba ni kitu kimoja. Kile ambacho naongea kile tu kimetoka kwa Baba. Yale ambayo nayatenda maana nimewezeshwa na Baba. Sema, show us the Father, this will suffice us. Jesus akawa astonished. Philip, for so long nimekuwa na nyinyi, interpreting God to you, revealing Father to you, making him known to you. Mumegojeka, mumepona, mmefika mwisho, nimewatengenezea njia. Mmehitaji karo ya shule, nimewatwalia. Nimewalinda na mabaya. Mahali ambako mngeinukiwa, nimesimama na nyinyi. Mahali ambako kumekuwa na vita for so long, I have revealed, I have interpreted the Father to you. At some point aliwaambia, kile ambacho mnaona nikifanya ni kile ambacho Baba angefanya. You know, Bible inasema ya kwamba, is it Mark chapter 9 and verses 19? Ninapomaliza na hiyo. Mark 9 and verses 19. There is a father mwenye ameleta mtoto wake akiwa amepagawa na pepo ili wanafunzi wamtoe, wamponye. Biblia inasema ya kwamba wakajaribu, wakajaribu ikashindikana. Jesus appeared. Yesu alipokuja, these are the words. Akasema ya kwamba, how long shall I be with you? And the second part of it inasemanga, how long shall I put up with you? Nimekuwa kuthomerwo na Gikuyu? Yeah, let's go there. You know, sometimes unaendaga bio tu ukisoma neno. Bio, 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 bio mpaka una miss. That is Mark chapter 9 and verses 19. Kama nitaipata kwa haraka. Mark 9:19. Okay. Sasa ni gani? Okay, muone hiyo. Oh. Mark 9 and verses 19. Rauga atiriri, na rĩrĩa maikũrũkaga kĩrĩma-inĩ akĩmaka, verses 19, sorry, 9:19. Nake akĩmacokeria ũhoro akiuga atĩrĩ, rũciaro rũrũ rũtangĩtĩkia, ngũtũũra na inyuĩ nginya hĩndĩ ĩ? Ngũtũũra ndĩmũkiragĩrĩrie nginya rĩ? Mũrehei harĩ niĩ. Ngũtũũra na inyuĩ nginya hĩndĩ rĩ? Yeah, nginya hĩndĩ ĩ? Ngũtũũra ndĩmũkiragĩrĩria nginya rĩ? That is the expression of Father. How long? How long shall I be with you? How long shall I put up with you? Simply, alikuwa anasema ya kwamba mpaka mahali ambako tumefika, hii inafaa kuwa a done case. I have expressed Father to you.
I have interpreted to you how to do these things. You faithless, unbelieving generation. How long shall I be with you? How long shall I put up with you? And ladies and gentlemen, how long is long? That is my question this morning. How long is long? Nĩ nginya rĩ ũkwenda rĩu Ngai eguũrie atĩa kũrĩ we? Ikiwa mpaka saa hii bado unakotilia shaka how he can do. Ikiwa mpaka saa hii hujalirate na yeye, humngojei, humsubiri, humtumaini kama jinsi mtoto hutumainia babake. I'm asking, how long is long? You know that phrase, how long shall I put up with you? Nitakujua what does that mean? How long shall I put up with you? Naenda kutafuta definition of that statement. How long shall I put up with you? It means carrying another's burden, which translates to offer support to someone even while maintaining your own strength. Shika hiyo, you are blessed. How long shall I put up with you? It is carrying another burden, which translates you offer support to someone else, still while maintaining your own strength. Ni ruwaigĩrĩra mũndũ mũrigo. Have you ever kuwekelea mtu mzigo? Si jambo la kwanza huu unajipima, unajikaza, unasimama, unakuwa thabiti. Ukifanyika thabiti, unawekelea mtu mzigo. Hauwezi wekelea mtu mzigo ikiwa ndwĩkinyĩire. You stand your ground, then you are able to offer a support. Now Jesus anawaambia, how long shall I put up with you? It is offering support or carrying another burden while still you are maintaining mahali pako ambako umesimama. Simply Jesus was telling them, how long shall I put up with you? Nĩ nginya rĩ you shall expect to offer you support ambako hii ni jukumu lako. You faithless generation. Simply, when you have faith, you are able to offer support to others. Lakini huwezi katoa any support wakati hujadhibitika. Tunapozungumzia kuhusu the significance of Christ's birth, it is God becoming a man, Christ revealing the invisible God, Christ interpreting the invisible God, Christ making him known, the invisible God. What Jesus did, it is what is in the heart of the Father. Sidarikia. Nimemaliza. Tusimame. How long is long? How long is long? How long shall I put up with you? Nĩ nginya rĩ? Aviva, najua kuna wazazi hapa ambako ile siku mtoto wako alitoka form 4 akaenda college, ako kale in between kuwa mtu mkubwa kabisa na mdogo, lakini.